Siku moja nikaa tu ilikuwa imeamuliwa ni yangu. Nikaenda kama kawaida yangu nikabeba karatasi. Nikaenda kuiba mandizi. So vile nilipanda juu, mwenyewe akanikuta. Akaniambia, usijiangushe, siku za mwizi ni 40. Shuka chini pole pole. Nikashuka. Alikuwa na panga very sharp. Akaniambia kama sitakuua leo, hakuna mwingine anafaa akuue, ni mimi sababu umetusumbua vya kutosha. Akanipiga panga mbili hapa, hakunikata, alinipiga tu mbili na ingine hapa. Akaniambia nilale chini. Nikasurrender, nikalala chini. Akanifunga mikono mbili hivi na kamba na akanifunga miguu. Akaita majirani. Hapo ndo nilijua sina rafiki. Enyewe shida inaweza fanya ukose rafiki. Wale nilidhani watakuja waseme hawa watoto wamekula shida sana, walikuja wakanigeuka. Wakasema hatuwezi kaa na wezi kwa kijiji. Ikabidi sasa mimi nichomwe. Rafiki yangu mwandani sana, hadi sahii ananisalimia kwa barabara, ndiye alileta mafuta lita 5 ya petroli. Brother yake akakuja na taya ya gari, wakanisukumia ndani, nikamwagiwa mafuta. Shosho yangu mwenye nakaa na yeye akapigiwa ripoti before wawashe hiyo moto. Akakuja, akapiga magoti, akasema kama mnamchoma, mnichome mimi, mumwache. Huyu kijana nimeona zile shida zote amekuwa akipitia. Akijaribu kukuja hapa kwangu nimpe chakula, anaenda kwa babake anachapwa. Kwa bahati ya Mungu, chifu akakuja kwa hiyo kijiji. Nikaponea. By then, I was 5 years old, sikuwa nimeenda shule. Kazi yangu ilikuwa ni kulisha familia. Sasa ndio shosho yangu akaniambia I will introduce you to school. It was a year later ndio nikajiunga na class 1. Nilikuwa mzee sana. Nikajiunga na class 1 nikiwa na miaka yenye iko juu sana. Nikaenda nikang'ang'ana. Babangu akarealize mimi na kuna mtu ameamua kunisaidia nijikimu kimaisha. He plotted a kill. Akapanga kuniua mimi. Siku moja ikafika. Unajua vile alikuwa ameamua, alikuwa amepanga na akasema lazima atafanikisha mambo yake. Akatengeneza kila kitu, silaha zote za kunimaliza. Na akaanza sasa kuniwinda sasa. Siku moja nikiwa nimetembea hivyo tu kwa barabara, nikaona mtu ananikimbiza. Na ile mbio ananikimbiza nayo, anakaa either aniue ama aniue, hana option mbili. Mimi Mungu tu akaniambia just run, run. Kila kitu inaharibika hapa. Nikakimbia. Akanikimbiza. Akanirusha panga, ilipitia hapa, haikunikata, ikaenda mbele. Alikuwa na mshale, panga ime nini, sijui, alikuwa na mshale, akaweka mshale, akairusha. Bahati mzuri, vile nilipita kwa mandizi hivi, nikaanguka kwa mandizi, hiyo mshale ikakuja, ikagonga mgomba wa ndizi hivi, ikakatalia hapo. Nikaponea hiyo. Nikaingia kwa kishimo hivi, niliona atanishika, nikaingia kwa kishimo, nikajifunika na hayo matawi ya mandizi, nikalala huko. Akakuja nikasikia mtu ameruka, akaenda. Mimi sikuongea, nilikaa hapo hadi saa 12 usiku, kila mtu alikuwa, hakuna mwenye angeniona hiyo wakati. Ndio sasa mimi nilitokea. Kutokea nikakuja kwa shosho yangu nikamwambia nitauawa. Na mi sababu ya kuuawa sijui ni nini. Mimi nimeamua, niliamua, mlisema mnipeleke shule mkanipeleka ndio. Nikaamua nitoke kwa familia yetu ndio. Nikabeba watoto wetu wote nikawaleta hapa ndio tusaidike. Mamangu alienda. Kwa nini niuawe? Sasa ndio shosho yangu, the grandparent, the father now the grandfather, akaniambia nitakusaidia. Nikaanza kufikiria nyuma vile mamangu aliacha kama amefanya. Alituchomea kila kitu, alichoma nguo zangu, alisema hana haja na mimi.
Akaona atokelezee Nairobi. Hakuambia mtu mahali pahali alienda. Sasa mimi ndiye huyu. Maisha yangu imeharibika. Nitafanya nini? Nikaanza sasa kuwa natunga ngoma zangu. Nilikuwa nimeketi hapo sasa naanza kujitungia ngoma. Sasa nakaa tu naimba vile familia yetu ilikuwa. Familia yetu ilikuwa vile tulizaliwa tukiwa watoto wadogo. Vile tulikuwa tunaamka tunaweka maji moto kwa sufuria na kunywa. Na pia watoto tunakunywa. Naamka naenda kuwatafutia mandizi, tunawachomea, wanakula. Sasa ikakuwa sasa kila mtu amejua, mimi sasa naweza hata tunga ngoma. So nikipatana na mtu ananiambia, niimbie ngoma yako. Ilikuwa ni kama it was a form of my history, but wao walikuwa wanachukulia kama ni ngoma. So mi nawaimbia. They used to sympathize with me. Wengine wananisaidia, wengine wananipea kama ni 20, wengine wananipea 10, naenda nanunua chenye nanunua, nakula, hiyo siku inaisha hivyo. Nilikaa sana mpaka nikakuja around 2 years nikiwa nimepotea kwetu, nilikuwa nimefichwa mahali ndio nisiuawe, juu ningeuawa. Naye babangu alikuwa anawindwa na yeye. Hadi ile time alipatikana akafungwa, ndio na mimi nilitokea. There was a judge alisema, nisaidieni huyu kijana, badala yeye akufe, nisaidieni yeye nikae na yeye. Asiuawe bure. Ni mtu anakaa kwa potential, ni mtu anakaa anaweza akajisaidia in life. Msimuue, nisaidieni nikae na yeye. Naye my grandparent akasema hapana, ata deal na everything na I'll be at my safest place ever. Mambo ikakuwa hivyo. Mimi nikaambia sasa babako ameshikwa, sasa ni mwende pale kotini, msimame, muachane cha uzuri ama kwa ubaya. Nikapelekwa kotini siku ya kwanza. Nikaenda pale. Babangu akasimama pale, mimi nikasimama hapa. By then nilikuwa na miaka kama 9 hivi. Tukapewa Biblia, tukainua, tukaswear in vile mtu anaswear kwa kotini. Yale yote nitakayosema kwa hii koti ni ya ukweli, na iwapo nitaongeza kitu, Mungu Baba kuwa pamoja nami. Babangu akisema hivi na respond. Ananiuliza kwa nini ulitoka kwangu. Mimi namwambia nilitoka kwako sababu hukuwa na haja na sisi. Nilikaa hapo nikasikia nitakufa. Nilitoka kuokolea watoto wetu. Nilikuwa na haja na watoto wetu. Mimi sikuwa na haja na kukaa kwako, sikuwa na haja na kukaa kwetu maanake tuliacha tumechomewa nyumba, hatukuwa na nguo, hatukuwa na mahali pa kulala, hatukuwa na chakula. So mimi si kutoka kwako, mimi si eti nilifanya utiaji, mimi si eti nilipanga sitatii, niliona nikitii tutakufa njaa.